Vijana umewaacha nje ya mlango, kwa sababu ndipo mahali walipowekeza mioyo yao. Amen. Bwana asifiwe. Sio vijana peke yake wa kike na wa kiume, wote kwa pamoja. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ni lazima kanisa lipite kwenye matengenezo. Ni lazima kanisa lipite kwenye matengenezo ili tujiandae kwa ajili ya unyakuo wa watakatifu, sio wanyakunyakuo wa waimbaji, sio unyakuo wa wahubiri, sio unyakuo wa waimba sifa, ni unyakuo wa mtu mmoja anayeitwa Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Mtu anayeitwa mtakatifu ndiye anayefaa kunyakuliwa peke yake. Kipindi hichi ambacho dunia imejaa tabu, dunia imejaa njaa, dunia imejaa dhiki, tangu kuumbwa kwa ulimwengu haijawahi kuwepo dunia kama hii tunayoishi. Bwana tusaidie. Haleluya. Wote manabii na mitume waliopita waliishia kutabiri, walitabiri habari ya siku za mwisho. Amosi anasema kwamba nyakati za mwisho watu wataitafuta neno hawatalipata. Watu watakuwa na njaa, wengine wanafikiria ni chakula kwamba tena kula kwa jirani yao. Sio kweli. Njaa iliyozungumzwa itakuwa ni njaa yako yasikia maneno matakatifu. Nikikwambia ubarikiwe ukaenda jehanamu, sijakusaidia chochote. Bwana Yesu tusaidie. Ninachokwambia ni kweli. Wewe kataa kumwamini Yesu, wewe kataa kuacha dhambi, endelea kuwa na tugerofeni. Unaweza ukatufunga kwenye shati kwa nyuma kupita Chamwino unakwenda mpaka Dar es Salaam, kila mmoja simu yako imejaa password, mpaka wewe mwenyewe password unazisahau. Halo, simu zetu zimekuwa na mafaili mengi. Faili jingine corona ni music, kumbe ni faili la kuhifadhi vitu. Ukiliangalia mchungaji anasema atamchallenge kijana, naomba simu yake, anampelekea vizuri, unakuta ni faili lina jina la calculator. Bwana asifiwe. Kwenye calculator ile pale ndani yake ukiibonyeza calculator itakupeleka kwenye picha za kawaida, lakini kuna sehemu pamejificha vitu vya ndani, ameweka password. Bwana tusaidie, ila wanatuimbia sifa. Bwana tusaidie. Akitoka hapa akiwa nyumbani anaangalia pornography. Macho hayo hayo ndiyo yanayotazama kwamba ili watu wapate kukaa. Hayo hayo macho ndiyo yanaingia kuangalia picha za hovyo. Hayo hayo macho ndiyo yanayotusomea Biblia. Hayo hayo macho ndiyo yanaenda kutafutia chakula. Hayo hayo macho ndiyo yanaenda kutazama watu wanaotembea uchi. Bwana tusaidie. Kwa katika nyakati zote dunia tuliyoifikia kanisa ni dunia ambayo vizazi vyote havijawahi kuifikia. Kipindi cha Nuhu dunia ililewa, watu wakalewa, wakalewa nasa za kila namna, lakini haikufikia tulipo sasa. Bwana tusaidie. Kuna mtu ambaye kwenye Biblia ana historia ya kutumia smart.